Gavana wa Migori Okoth Obado ameitaka serikali ya Kenya kufunga mpaka wake na Tanzania katika eneo la Isibania baada ya taifa hilo jirani la Afrika Mashariki kuthibitisha visa vingi vya maambukizi ya COVID-19 katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Gavana Obado ametoa kauli hiyo baada ya visa viwili vya kwanza vya corona kuripotiwa katika eneo la Kuria Magharibi karibu na mpaka wa Tanzania. Wakazi wa Migori pia wameunga mkono kauli hiyo wakisema kuwa serikali kuu ina majukumu ya kulinda wananchi wake. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema kuwa mgonjwa wa COVID ni chombo kinachotumiwa na nchi za kigeni kuhujumu maendeleo ya nchi yake.
Hapa hatutaki maneno kama hiyo. So the traders or who like frequenting Tanzania or frequenting our side from Tanzania, we are saying no to you because you are going to endanger our lives.
Wanapitia pali gani, sehemu gani wanapitia ili walete korona ya Migori hapa, kwa sababu hapa tunaona tunavaa mask, tunatumia ile kitu serikali inataka vile inatakikana, tunaosha mikono, maji ziko pale, kila pahali ziko maji hapa.
We are not still safe because this is the border to Kenya to Tanzania. But still they have other borders. And I can see that nobody is using any masks.
Kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana